Hela zetu tunataka. Na huyu Mange anatokea Ijumaa.
Unajidai kuongea, unaongea nini? Tupe hela zetu.
Hela zetu. Tunataka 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 hela zetu. Wewe unasemaje? Tunataka hela zetu. Mwache. Mwache Gerard kae ndani huyu. Unamtisha nani? Wewe. Wewe mpe mzee nani kofia yake baba. Mpe mzee kofia yake. Nyie matapeli. Kwani wewe Gerard utafanya nini sasa? Wewe mbwa tu wewe hapo. Wewe mbwa. Sema nini? Wewe leta ujinga wako. Wanaweza Mjinga wako umetapeli hela nyingi sana mbwa wewe. Mpaka sasa hizi una dokumenti kibao ya kwenu nyinyi wenyewe. Yaani dokumenti kibao kwa wenu. Yaani utapeli wenzenu hivyo.
Sheria imeamua kwa tatizo nini? Sheria imeamua kwa tatizo nini?
Yangu naitwa Marieta Molel, ni wakili. Kesi ilikuwa imekuja mahakamani leo kwa ajili ya kusikilizwa. Hata hivyo, tuliieleza mahakama kwamba kesi iliyofunguliwa na wadai ambao wako 56 haikuwa na vigezo vya kuwa mahakamani, kwamba ilikuwa haijafuata taratibu fulani fulani za kisheria. Kwa hiyo mahakama imekubaliana na sisi na imeondoa hilo shauri ama hiyo kesi mahakamani bila gharama. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mpaka siku ambayo wadai wataleta tena kesi nyingine, mgogoro huu utakuwa hauna kesi mahakamani. Ndo hayo tu.
Labda tukumbushe tu kesi ya msingi ilikuwa inahusu nini?
Ndio. Kesi ya msingi ilikuwa ni wananchi fulani wa Mabwepande. Kwa hiyo hati yao ya madai kuna mtu anaitwa Abdul Togerai ambaye na wenzake 55 ambao wameweka majina yao pale, ambao walikuwa wanadai mteja wangu Bwana Rumisha Kimambo amevamia kwenye eneo lao, kwa hiyo akawa wamemshtaki. Lakini kesi ilikuja kusikilizwa leo, haikuweza kuendelea kwa sababu ya changamoto ama mapungufu yalikuwa kwenye hati za madai ambazo wadai walikuwa wamezileta. Kwa hiyo mahakama ikaona ni busara kufukuza ama kuondoa hiyo kesi mahakamani mpaka hapo ambapo itakapoletwa ikiwa imefuata taratibu za kisheria.
Kesi ilikuwa mbele ya kina nani?
Kesi ilikuwa mbele ya mheshimiwa mwenyekiti anaitwa Mbilinyi.
Kwa majina naitwa Hamis Masudi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation. Taasisi yetu kiujumla ilikuwa ikiwakilisha wananchi wa Mabwepande ambao walikuwa wakilalamikia kuingizwa majina yao Baraza la Ardhi na Nyumba isivyo halali na watu kufungua kesi na kuendelea kuwachangisha wananchi fedha kwa kusema kwamba wasipoondoka, wasipofanya hivyo nyumba zitabomolewa. Kwa baada ya kupata hayo malalamiko, tukaona sasa tuna haja, mimi kama mkurugenzi, kuagiza maofisa wangu mawakili ambao nao hapa kwamba tuje tuyaeleze mahakama baraza ili baraza liweze kutoa mwongozo wa kisheria. Na hatimaye baraza la ardhi limeweza kutenda haki. Yale maombi yameonekana hayakufuata misingi na utaratibu mzima wa kisheria na yameweza kuondolewa. Kwa hiyo baada ya hapa, kwa sababu waliofungua madai haya ni Abduli Mbilu, Kamba Mlisho Kasala, Msafiri Bakari na kuna mwingine nadhani nimesahau jina kidogo. Sasa hawa inaonekana ndiyo chokochoko ya Mabwepande, yani kwamba wanakuwa wanasababisha migogoro kujipatia fedha isivyo halali. Na pia kuna shauri au faili lingine lipo kwa wakili wa serikali. Watu hawa hawa waliendelea kuchangisha fedha wananchi isivyo halali, si chini ya milioni 10 ilikuwa kitu kama hicho. Na usidia Mabwepande aliagiza uchunguzi na faili liko kwa wakili wa serikali, na sisi kama ofisi pia tulishiriki kikamilifu kuweza kuona shauri hili sote kwa pamoja tuna ili haki ikapate kutendeka. Kwa hiyo na sisi taarifa tulishamwandikia mwanawakili wa serikali kanda Dar es Salaam kwa hatua zake zaidi, pia tunasubiria matokeo yake kwamba yeye pia atakuwa ameona nini kwa yale mashtaka yapoje, kwa sababu kawaida katika serikali mtoaji maamuzi mkuu katika mambo ya mashtaka ni mwanasheria wa serikali. Kwa hiyo ndio anakuwa kama mchunguzi mkuu na ndio anakuwa decision maker. Kwa swala la wasilishaji feki hilo sitaki kulizungumzia sana kwa sababu lipo kwenye idara ambazo zinahusika na masuala mbalimbali ya mashauri. Kwa hiyo mimi tu niwasihi wananchi kiujumla kwamba haki ya mtu haiwezi kupotea. Na pia vile vile mimi kama mkurugenzi naomba tu niwahakikishie ndugu zangu wanahabari, kwa sababu najua sote kwa pamoja lengo ni kutengeneza taifa imara, taifa lenye misingi, bila kuogopa mtu wa aina yoyote, hata awe na mamlaka kiasi gani. Kama anafanya kazi kinyume na utaratibu, ni lazima tuhakikishe kwamba hatua zinachukulika. Na watu hawa hawa bado pia vile vile wameendelea kuichafua ofisi na nadhani pia kuna utaratibu wake, wanasheria pia watafanya kazi yao. Ila pia rai yangu kwa viongozi mbalimbali wa serikali ambao wamepewa mamlaka, naomba nitoe ushauri. Kwanza wanatakiwa waelewe NGOs zote, taasisi, sisi ni wadau wa serikali na sote tunafanya kazi kwa sababu ya kumsaidia rais. Ili rais anapotaka kutekeleza wajibu wake kamilifu, ni lazima watokee vijana wazalendo, wazee wazalendo, wananchi wazalendo katika kuhakikisha kwamba wanafanya kazi yake ipasavyo. Kwa nao maofisa serikali ambao wenye dhamana hiyo wanatakiwa kwamba kuendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali zenye lengo njema ili kuweza kutengeneza utaratibu fasaha. Wao wasiwe chanzo cha migogoro. Na naomba tu niseme hili tena bayana, hata awe nani, awe katika taasisi yote ya umma, kama na yeye ni sehemu ya kuchochea migogoro, sehemu ya kuvunja nguvu masuala mbalimbali ya taasisi, ikiwemo taasisi za sheria, watu wa habari na sehemu mbalimbali, sisi hatukubali. Tunasema hatuwezi kukubali. Hatuogopi chochote kwa sababu tunajua rais kazi yake ni kutulinda akiwa kama amiri jeshi mkuu. Kazi yake pia ni kusimamia misingi yote ya haki. Hii ni nchi yetu sote sisi kama wa Tanzania. Kwa ni hayo tu kwamba wananchi wangu, wananchi, naomba muendelee kuwa na utulivu. Tutachukua nakala ya uamuzi na baada ya hapo sasa tuweze kuwapelekea wataalamu wa uchunguzi kwa taarifa hiki ambacho kimetokea ili hatua zaidi ziendelee kuchukuliwa. Naomba niwashukuru sana na pia pamoja na hayo napenda kumpongeza UCD Mabwepande kwa kazi anayoifanya pamoja na kamanda wa kanda ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa. Nimpongeze kazi ambayo anaifanya katika kuhakikisha kwamba amani inakuwepo, ulinzi unakuwepo na wale wote ambao wanachafua na kuendelea kunyanyasa wananchi hatua zinachukulika kwa mujibu wa sheria. Nashukuru sana, asanteni.
Kwa majina naitwa Rita Loken Mwanga, ni mkazi wa Mabwepande, Mpiji, Mbuyuni. Kwanza tunashukuru mahakama ilivyoondoa hii kesi. Ni jambo sisi kwetu la faraja, kwa sababu huyo Abduli alikuwa ametuingiza katika kesi ambayo sisi hatukukubaliana nayo. Cha pili ni kwamba wale watu kule wanatusumbua, Abduli pamoja na wenzie. Wanakuja wanachangisha hela, wanasema kuna kesi huku mahakamani, kuna mwanasheria anahitaji hela, tunachanga michango 50,000 ya kwanza, wakasema tumepigwa, begi limeibiwa na hela, tulichanga hela ni nyingi. Kila mwananchi kule tuko wananchi zaidi ya kama 600 kwenye lile eneo, na kila mtu alitoa shilingi 50,000 kwa ajili ya lile eneo, kwa ajili ya kesi, kupambana na kesi. Kumbe kesi wameifungua wao kwa maslahi yao wenyewe. Haikuishia hapo. Wakaja wakachangisha tena pesa kwa ajili ya kusema kwamba ni hela za upimaji, kwamba kila kitu kimeenda sawa mahakamani na hakuna kesi wala nini, kwamba inahitajika shilingi 150,000 kwa ajili ya upimaji. Wananchi tukua hatuna hiana, tulitoa 150,000 kwa ajili ya upimaji. Na upimaji walileta watu bila wananchi hata kutambua. Tunashangaa tunaona mashine zimeingia, mashine zinapima wanavyojua wao kwa ajili ya maslahi yao wenyewe.
Kwa hiyo hapo unamaanisha kwamba huyo mliyemtaja na wenzake ni wa eneo hilo hilo, ina maana mmegawanyika au iko vipi?
Tumegawanyika, wao wako kama watu watano ndo wanaotusumbua sisi, wako watano.
Au watano wenyewe wanataka nini sasa?
Wao wanachotaka wao ni maslahi, yani wanalitaka nahisi lile eneo kwa maslahi yao wao wenyewe.
Lina ukubwa gani? Ile eneo ni makazi ya watu au ni eneo lenu la kibiashara?
Ni makazi ya watu, wao ndo wanaotaka liwe la biashara, kwa sababu wanakuja wanauza maeneo ya watu mara mbili, wanachukua hela kama hivyo za upimaji, wakati upimaji sio hela, zilikuwa benki, ni mamilioni ya pesa. Tunahitaji waturudishie pesa zetu, kwa sababu zile hela zilikuwa kwenye akaunti.
Sasa nyinyi mlifikia hatua gani mpaka kusema hapa tunatapeliwa, na wakati wa mwanzoni mlikuwa mnachanga vizuri?
Unaona? Tunatapeliwa kwa sababu kwa sababu walileta kwanza wapimaji bila idhini yetu sisi. Hawakutuambia kwamba wamempata mpimaji na wamekubaliana na mpimaji ni shilingi ngapi ya kupima lile eneo. Baada ya sisi wananchi kuingiza pesa account, maana account ilifunguliwa, tukaingiza pesa. Baada ya kuingiza pesa wao wakaleta tu watu bila kutushirikisha, bila kufanya chochote, wakapima eneo. Baada ya hapo ndo watu tukagundua, kwanza wakaja wakakamatwa. Walivyokamatwa ndo wakawekwa ndani, ndo hapo purukushani zilipoanzia. Tukajua kumbe sisi tumepigwa, hakuna upimaji wala nini, na pesa zetu wamezichukua. Tulivyowaita wakaitwa serikali za mtaa. Tukahojiwa pale serikali za mtaa, wakasema kwamba hela zetu zipo benki. Kwa hiyo tunachohitaji sisi ni pesa zetu, watupe pesa zetu. Alafu tunaomba ni milioni, ni hela nyingi. Siwezi kujua ni shilingi ngapi.
Mnaomba nini?
Tunaomba serikali yetu itusaidie, hao watu iwashughulikie, kwa sababu wao kazi yao ni utapeli. Wanatutapeli sisi wananchi, wametutapeli vingi, na kila kitu kiko kwenye makaratasi, tumejaza kila kitu kiko kwenye maandishi, jinsi wanavyotusumbua. Tumewachoka.
Mabwepande oye!
Mimi kwa jina ni Joshua Jonas, ni mkazi wa Mabwepande. Labda ninachotaka ukazia juu ya hapo, hawa viongozi ambao wanajifanya ni viongozi wetu, kweli kama ni mali zetu wamehozi kwa muda mrefu. Tukua kila tunapochangia kwamba kuna kesi, tukichangia baadaye kilichokuwa kinatokea, tukikaa mwezi mmoja wanapoteza zile yale majina yetu yale ya wakazi wa maeneo yale, wanadai tena tupeleke majina na tuchangie tena mchango mwingine. Tumeendelea hivyo, imefikia muda fulani tukaambiwa wamepata wapimaji, wakawa wametuandikia namba za kuingiza hela, tumechangia. Baada ya kuchangia tumekaa kidogo, ikaonekana kumbe, yani baada ya kuwa tumechangia tayari wamemaliza kupima, tukasubiri sasa vile viwanja waje kufanyaje, kutukabidhi rasmi kisheria, wakawa wamelala mitini. Kwa karatasi zao hizi hapa ambazo tulikuwa tunalipia benki, lakini mpaka sasa wale warasimishaji hawajaja kutukabidhi viwanja vile. Ila kilichotokea tukaja usikia tu kwamba hawa watu watano ambao kwa wanajifanya viongozi wetu, kumbe walikuwa na nia nyingine ambayo sio nzuri ya kutaka kuuza yale maeneo wajibinafsishie wenyewe. Kwa pamoja na kupimiwa tulikawia kuja kukabidhiwa, kwa sababu kumbe kuna watu ambao tayari wao ilionekana wamefanya maeneo kuwa maeneo yao, japokuwa hela tulikuwa tunachangia sisi za upimaji. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie juu ya hili, kwa sababu tuna karatasi hizi hapa, hizi karatasi tumelipia benki, sio kwamba tumeforge, hapana. Hizi karatasi tumechangia benki na karatasi hizi hapa, hiyo kampuni iko hapa kwenye karatasi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie, kwanza eneo letu wasiende kuliingilia, na kwa namna nyingine viongozi hatuwataki tena maeneo yale, na sivyo tu serikali tusaidie tuweze kurudishiwa hela yetu ambayo tumechangia. Na sio hizi tu, kuna zingine ambazo kwa tunachangia michango ya watu binafsi kwamba ni ya kesi, hizo nazo zimefia huko, hizi nazo tumelipia, hizi nazo tumelipia benki, hizi ndio tuna vielelezo navyo, lakini hata hizo zingine vielelezo vipo vya listi ambazo kwa tunapewa wenyewe. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ndugu waandishi wa habari na serikali kwa ujumla mtusaidie juu ya swala hili ambalo watu wachache wamejichukua mamlaka tu ya kujimilikishia hela na bado wakataka kutunyang'anya na ardhi yetu kwa njia ya kujifanya wao kwamba ni wajuaji zaidi. Naona niishie hapo.
Yeye, mkuu wa mkoa yeye, mkuu wa wilaya yeye. Tumeenda paka kwa mkuu wa mkoa, tumetoa taarifa. Tumeenda paka TLS ili kumfuatilia, sio mwanasheria. Na kwa mkuu wa mkoa wamemkataa kwamba huyu sio mfanyakazi wa kwa Makonda. Ushanielewa? Sio wa kwa mkuu wa mkoa. Amekuja kutugawa na wananchi, matokeo kama mnavyoona kwamba ili yeye ameungana na mwenye shamba ili wananchi pale wapigwe. Hata hawa wanachekelea, mimi nakwambiaje? Wanapigwa. Kwa nini huyo mwanasheria wa Kimambo ndo anaungana naye na wananchi hawajielewi kwamba na tutaona hili swala halijaishia hapa? Maana sisi tunaongea kama wananchi, mshanielewa? Huyu ni tapeli. Au tuwaonyeshe zile karatasi tumepewa kwa mkuu wa mkoa zipo. Basi tunaomba hili swala sisi tunaongea ule ukweli, huyu sio mwanasheria na amekuja kutugawa na message hizi hapa kwetu, amepiga hela na hizi message tayari na wale anawachangisha milioni 7 ili watoe kesi.
Sasa mwanasheria gani? Au ni mtu kama amekuja kusababisha tu kama mauaji?
Sawa. Unaitwa nani
Mimi naitwa Mihayo Julius Paulo.
na yani mnajiwakilisha mko wangapi?
Sisi jumla tuko 480. Wananchi wengi wako nje. Umeshanielewa? Hawa ni wachache tu ambao wanaona, lakini wananchi wako nje wako wengi 480. Na hii kesi, sisi kesi yetu, wao walikuja kutuomba tu kwamba sisi maeneo tumegaiwa na kijiji, serikali ya kijiji. Umeshanielewa? Baada ya kuja wakasema tupambanie, tukamwambia basi sawa tupambane kama mtu akichangia, na tulikubaliana wananchi wote, tukakubaliana pale kwamba kuwe na risiti la kesi, kila mtu ajulikane kwamba aliyelipia ni nani, asiyelipia ni nani. Sasa na udhibitisho tunao na risiti zile zipo na madaftari ya wananchi wote yapo. Ushanielewa? Kwa hiyo sisi tunasikitika sana huyu kuja kutugawa na kuwapiga wananchi, na lengo lake asambaratishe pale, lakini tunasema kwamba tunadili naye na hatutamwacha.
Hao wenyewe hao wabakwaji. Wabakwaji hao. Wezi hao. Wabakwaji hao.
Kula sasa tufanyie fujo, atubomolee nyumba zetu, na tayari tuna kesi naye kwamba yeye kuna kesi ambayo ya uvunjaji. Kawatuma vijana wamebomoa. Hilo la kwanza. La pili, yeye alikuja kule kutuaminisha kwamba ni mwanasheria wa mkuu wa mkoa. Lakini baadaye haikuwa hivyo. Akatulia hela zetu milioni 5,400,000 baada ya kumdai risiti. Ndio matatizo yalipoanza. Baada ya hapo tukaenda zetu polisi kumstate kesi yetu ipo Oysterbay kwamba akatulia milioni 5,400,000 na wenzetu upande wa pili pia anataka milioni 7, akasema ipo kimaslahi. Kwa hiyo ndio hivyo. Sisi lengo letu lilikuwa ni moja tu. Yeye kuja kule tulimwambia kama ni mwanasheria wa mkuu wa mkoa tuite sisi pamoja wote tukae letu liwe hili moja, lakini hajafanya hivyo, katugawa. Sisi kashatulia hela, anataka tena kula hela na upande wa pili. Kwa hiyo sisi kwa kweli malalamiko yetu juu ya mwanasheria. Baada ya kuona hapo tunamuomba risiti hatupi, ndio tukaenda kumfungulia kesi na kuanza kumsearch. Tukakuta kwamba si mwanasheria na wala hafanyi kazi kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Na wenzetu pia nao baadhi yao waliitwa Oysterbay pia wameambiwa kwamba huyu si mwanasheria, lakini bado wanaendelea kuwa naye na mpaka sasa hivi kama mlivyoona hapo fujo zinajitokeza, anasababisha watu wanapigana, ni yeye yote analeta. Kwa hiyo atakuja kutuletea mauaji kule shambani kwetu. Naombeni kama serikali inatusikiliza juu ya hili itusaidie.
Na mnachukua hatua gani sasa hivi baada ya hichi ambacho kimetokea?
Baada ya hivi sasa hivi kilichotokea, basi sisi tutajua hatua zitakazoenda, kwa sababu tuna kesi yetu sisi Oysterbay juu yake yeye, yeye anajiita mwanasheria, maana si mwanasheria. Kwa sisi taratibu zinazoendelea hapa tutajua sisi kwamba tutatoa taarifa hata kule Oysterbay pia kilichojitokeza hapa kuwasababisha watu mpaka wanakuja wanamvamia mtu na kumpiga, kutuletea fujo hapa mahakamani, na sisi tukuja kusikiliza kesi. Lakini haikuwa hivyo, yeye anadanganya watu, wamekaa kama hivyo na kutuvamia, kutuletea fujo, kutusomea, kutupiga. Kwa kweli hili sisi ni malalamiko yetu sisi makubwa sana juu yake yeye. Hela zetu katulia milioni 5,400,000. Ukimwambia kuhusu kurudisha pesa anakuwa mimi nilikuja kimaslahi. Na hapo mara anakataa. Lakini hapo hapo tayari hawa watu waliokuja hapo, hawa ambao yeye kawagawa ndio hawa hapo tayari, na pia akashaambia anataka milioni 7. Kwa hiyo huyu si mwana, ndio maana sisi tulimshtukia kuona kwamba huyu si mwanasheria bali yupo kimaslahi zaidi. Kwa hiyo sisi tumeamua tuachane naye, ndio maana hata hapa tupenda naye pale hakuweza kuingia mahakamani, na sisi tuna mwanasheria wetu mpya. Kwa nini anaangania kule Mpiji Mbuyuni? Ana maslahi nako gani? Mpaka inafika kipindi kwamba anagombanisha watu wagombane, watu wakae mbalimbali, ili mradi apate kufanya mambo yake kule Mbuyuni, kwa sababu anasema yeye kuna lengo lake anataka kulifanya kule Mbuyuni, hatujui ni lengo gani, kwamba labda anataka kutugeuka au anataka kitu gani, sisi hatujajua juu ya hayo.
Shukrani.
Haya. Naitwa Mariam Omari.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.